أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين، صلى الله عليك يا فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين، صلى الله عليك يا حسن المجتبى، صلى الله عليك يا أبا عبد الله. ما خاب من تمسك بكم وأمن من لجأ والتجأ إليكم، فيا ليتنا يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز والله فوزا عظيما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
فداه بنفسه حتى تفرك من شجاعته عداه، وجاد له على ظمأ بماء، وكان رضا أخيه مبتغى. اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad.
Usiku wa saba, kufatana na ada za Mashia wa Iraq na wengineo katika nchi nyinginezo, ni kwamba siku ya saba ndio wameifanya kuwa ni siku ya kumkumbuka Abul Fadl al-Abbas, na sisi tunapendezwa na ada hii, na sisi vile vile tunamkumbuka Abul Fadl al-Abbas katika siku kama hii, siku ya saba au usiku wa kuamkia siku ya saba. Abul Fadl al-Abbas ni mtu ambaye tunamjua, yeye ni mwanawe Amirul Mu'minin alayhi salam na Ummul Banin, ambaye jina lake asili alikuwa ni Fatima, lakini kwa sababu ya kumheshimu Bibi Fatima Zahra baada ya kuwa amefariki, na yeye bibi huyu mtukufu Ummul Banin baada ya kuolewa, yeye aliona si vizuri jina lake likitajwa hili Fatima, kwa sababu watoto wake Bibi Fatima Zahra watakuwa wakimkumbuka mama yao na watakuwa wana huzuni. Kwa hivyo akaamua asiitwe jina hilo na akawa anaitwa jina la Ummul Banin. Lakini ajabu ni kwamba kabla hajapata watoto alipatiwa jina hili, na Waarabu ndio ada yao pia ya kwamba huwa wanamuita mtu jina kwa kumtakia, kwa kumwombea kwamba awe atapata kheri ile. Sasa ni kawaida mtoto anapozaliwa, kawaida ya Waarabu ya kwamba wanamuita jina la ubaba au kunyat, wanamuita abu fulan au ummu fulan. Sasa mwanamke anapatiwa ummu fulan, mama yake fulani. Sasa yeye alipatiwa jina la Ummul Banin, hilo ndio alitanguliza na akawa ndio linatumika na ndio limezoeleka. Na yeye watoto wake walikuwa pia ni watoto wa kiume ambao walikuwa ni watoto wanne Abul Fadhl al-Abbas na ndugu zake wengine watatu. Huyo Abul Fadhl al-Abbas, ili tuweze kumfahamu, ni kwamba yeye anasifika na sifa nyingi. Ana sifa nyingi ambazo ametajwa. Wengine wanasema 8, lakini wengine pia wanazidisha katika sifa zake au lakabu zake. Yani jina lake ni Abbas, na pia ana majina mengine au tuseme lakabu, sifa ambazo anasifiwa nazo. Kwa mfano Qamaru Bani Hashim. Hili ni mojawapo ya sifa zake, lakabu zake ambazo anazopewa. Na lakabu kawaida huwa inatokana na hali za mtu za kitabia au za kimaumbile. Sasa ili kuelezea sifa zake za kimaumbile wanampatia jina lile, anasifiwa na watu au toka mwanzo wazazi wake wanampatia jina, au la sivyo jina lake kama ni mtu mtukufu linakuwa limetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Ahlul Bait na mtume na mitume wa Mwenyezi Mungu, majina yao wanakuwa au lakabu zao zinakuwa zimechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa Abul Fadhl Abbas kwa sababu ya uzuri wake na umbo lake alikuwa akipendeza sana kiasi kwamba aliitwa Qamaru Bani Hashim. Qamaru Bani Hashim, yani qamar ni mwezi, yani mwezi wa Banu Hashim. Yani kwa Banu Hashim wote yeye alikuwa na uso ambao uso ni mwezi, unapendeza, una nuru, unavutia, ndio sababu akaitwa vile. Na kiwiliwili chake kilikuwa kikubwa, alikuwa mrefu, mwenye mwili mkubwa, mwenye nguvu, kama vile baba yake vile alivyokuwa Imam Ali. Na lakini yeye alikuwa na urefu kiasi kwamba anapopanda juu ya farasi miguu yake ilikuwa ikining'inia mpaka inagusa chini kwenye ardhi. Yani urefu vile alivyokuwa. Hebu fikiria urefu wa farasi vile alivyo, lakini yeye anapopanda miguu yake inagusa chini. Hii ni mojawapo za sifa zake ambazo zilikuwa za kimaumbile. Ana sifa nyinginezo ambazo zipo. Sasa leo kuna sifa ambayo tumechagua tuizungumzie. Sifa hii ni muhimu, ambayo inatokana na tabia yake na mwenendo wake ambao uliokuwa nao. Na kuna kitendo baada ya kuwa ametenda siku nyingi, lakini kitendo hiki kilidhihiri katika ardhi ya Karbala, na ndio kikampatia sifa hii zaidi, na kiasi cha kwamba hata akawa kwa maimamu anajulikana na anasifika kwa hili jina. Tukiangalia tunampata nani? Imam Sadiq alayhi salam anamsifia anapotoa shahada, yani anapomzuru katika ziara ambayo tunamzuru, ambayo imepokewa kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam katika kumzuru, kwa sababu yeye alikuwa kimzuru kwa njia hii, na sisi tunapoenda kumzuru kule Karbala huwa tunamzuru pia kwa njia hii. Miongoni katika maneno vipengee vya ziara yake inasema, ashhadu laqad nasahta lillahi, ninashuhudia ya kwamba hakika wewe ulitoa nasiha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tunapoenda ziara huwa si maneno tu ya kwenda tu kumuona. Kwa kweli tunaenda kudhihirisha akida. Ziara ni akida, ni imani yetu kwa yule mtu tunazungumza naye, tunaonyesha kwamba tunaamini mambo haya na tunasifia sifa zake zile alizonazo. Hii ni katika imani. Nikizungumza katika mambo ambayo kidogo kando ya hayo ambayo yanahusiana na haya, ni kwamba kuna mambo ambayo yanaingia katika imani na kuna watu pia wanaingia katika imani. Kumwamini Mwenyezi Mungu ni katika imani, na lazima uwe na imani na Mwenyezi Mungu na sifa zake zile alizonazo. Kumwamini mtume ya kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu ameteuliwa na ana sifa zile alizonazo ni katika imani. Ukikosa vile basi Uislamu hauna. Utakuwa labda ima utakuwa mtu ambaye unafuata dini nyingine, ima Mkristo au Myahudi au nini, unaamini tu Mwenyezi Mungu, lakini Mtume Muhammad muamini, unaamini vitu vingine. Na pia wengineo kuamini maimamu ni katika imani ya kwamba wameteuliwa na Mwenyezi Mungu na wana sifa zile walizonazo, ni maasum na sifa walizonazo. Kando ya hapo, kuna watu ambao wanaingia pia katika imani.
Kwa mfano Salman ni lazima ni katika imani zetu, yani ni lazima uamini ya kwamba yeye alikuwa na daraja alizofikia, ana vyeo alivyofikia, ana sifa alizokuwa nazo. Yeye anaingia katika imani pia. Huwezi kusema kwamba naamini hapa alafu vitu vingine pia unakosa kuamini. Abu Dhar pia kwa mfano wanaingia katika imani ambazo sisi Waislamu tunatakikana kuamini na wengineo. Kwa hivyo kuna watu ambao walifikia daraja za juu na wanaingia katika imani katika masahaba, na pia baada ya hapo kama vile nani, Abul Fadl Abbas anaingia katika imani, ana dauru katika imani yetu, na huwezi kumtoa katika imani kwa sababu ametekeleza majukumu makubwa katika kuinua Uislamu. Yani kama hakujitolea kwa ajili ya Imam Hussein, Imam Hussein hangeweza kutekeleza pia kiwango kile alichoweza kutekeleza na kutuweza kutufikishia Uislamu na kuuhuisha upya. Sasa turudi hapa kwenye mazungumzo, ni kwamba ziara tunamzuru Imamu anamzuru, anasema ashhadu laqad nasahta lillahi wa lirasuli, ya kwamba nashuhudia kwamba wewe ulitoa nasiha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wali akhika, na kwa ajili ya ndugu yako, yani Imam Hussein. Fa ni'ma al-akhul muwasi, hii ndio sifa ambayo amesifiwa nayo hapa. Fa ni'ma al-akhul muwasi, basi neema au ni uzuri ulioje kwa huyo ambaye ni akhul muwasi, yani ndugu ambaye ni muwasi. Muwasi maana yake ni nini? Ni mtu mfariji ambaye ana console kwa Kiingereza, mfariji, anaimfariji imamu wake, ndugu yake. Sasa hii ndiyo sifa ambayo tunataka kuielewa kwa undani. Pia Imam Al-Hadi alayhi salam pia anamsifu kwa sifa hii katika ziara nyingine, anasema assalamu ala Abil Fadl Al-Abbas, salamu zimfikie Abul Fadl Abbas, almuwasi akhahu binafsihi, ambaye alifanya muwasat, yani alimfariji ndugu yake kwa nafsi yake. Al-akhidhu, hapo tutarudia, tusisahau neno hii binafsihi, yani alimfariji ndugu yake kwa nafsi yake. Al-akhidhu lighadihi min amsihi, ambaye amechukua kwa ajili ya kesho yake, amechukua kutokana na jana yake, yani amechukua, ametayarisha akhera yake kwa dunia yake, kwa lugha nyingine. Alwaqi lahu asai ilayhi, ambaye alimhifadhi asai ilayhi bimaihi, ambaye alijitahidi kumfikia kwa maji yake ili amsaidie, ampatie ndugu yake. Almaktu'atu yada, aliyekatwa mikono yake miwili. Huyu ndio nani? Abul Fadl Abbas. Sasa hapa almuwasi, hii sifa ambayo tumeipata kwa Abul Fadl Abbas ni nini maana yake? Almuwasat kwa Kiswahili tunasema ni kufariji. Asa na huku kufariji kuna maneno mawili au kuna hali ambazo zipo. Kufariji mtu anapokuwa na shida, yani maana yake anapokuwa katika hali fulani ambayo ni ya kuumiza, yenye kumsikitisha, sio hali nzuri, wewe ukao unamfariji. Kufariji ni kwa maneno, kwa maana mbili, ima kwa maneno, mtu labda amepatwa na msiba au labda amefukuzwa kutoka nchi yake, anafukuzwa na madhalimu, akaambiwa lazima aondoke, au anaingizwa jela kidhulma, au ni maskini, umaskini umemzidi, umembana, wewe ukawa unamfariji, unamtuliza, ukawa naye katika hali kama hii. Kwa njia gani? Kwa maneno, ukawa unamtuliza kwa maneno, unamfariji kwa maneno, au la sivyo kwa matendo. Na haya matendo ima umtendee kwa kumpatia kwa mali, au la sio kwa mali, ukafanya nini? Ukajitolea nafsi yako, yani kwa nafsi yako. Kwa nafsi ni kwamba ukatenda ukawa sawa na yeye, yeye yuko katika hali ile ambayo ni ya kuumiza, na wewe pia ukajiweka katika hali kama hii. Kwa mfano yuko na njaa, na wewe pia ukaamua kukaa njaa kama yeye, ili uweze Kumtuliza na kumfariji katika hali ile. Hii ndiyo hali ambayo ya nini inayoitwa hali ya muwasat. Sasa nikirudi pale kwenye hiyo ziara, tunaona almuwasi binafsihi. Abul Fadhl Abbas alimfanyia kumfariji imamu kwa nafsi yake, kwa matendo, bali kwa kujitoa pia muhanga pia, ili kumtuliza imamu wake na kumfariji katika hali hii ambayo aliyokuwa amepatwa nayo. Sasa muwasat ni kitendo kizuri au ni kitendo kibaya? Kina utukufu gani katika mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu kitendo kama hiki? Tukiangalia katika hadithi zinatuelezea almuwasat ni nini, undani wake, na mtu ana malipo gani au ana utukufu gani mbele ya Mwenyezi Mungu, na kuna uzito gani katika dini kuhusu muwasat. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kumpatia wasia Imam Ali anasema, ya Ali, sayyidul a'mal thalath, bwana wa matendo yote, matendo, vitendo. Kuna vitendo ambavyo vinakuwa vya daraja ya juu ambavyo ni vinaitwa masayyid. Kama vile binadamu kuna masayyid au wanahesabika ni watukufu, masharifu. Na matendo pia, matendo yale ya juu ambayo ndiyo bora, ni mabwana na ni masayyid, ni matatu. Thalathu khisal, ni sifa tatu. Ya kwanza, insafu kannasa ila nafsika. Kitu cha kwanza ni kuwafanyia watu nafsi nini, insafu, usawa, kama unavyofanyia nafsi yako. Na hili jambo ndio huwa ni gumu sana. Kusema ni rahisi, lakini kutenda huwa ni ngumu sana. Na watu wengi huwa sio munsifin, sio wenye kufanya insafu na usawa. Anapohukumu mwenzake unamkuta anajiweka kana kwamba yeye yuko tofauti na huyu mwingine ni kitu tofauti. Kwa mfano, mtu amekuja amechelewa kutoka mahala, huyu amechelewa, oh, siku zote huchelewa, sijui nini. Huangalii, hujiweki sawa kujifanyia insafu. Kasema huenda amepitwa leo gari amekosa gari, labda mvua imetokezea, labda sijui kulikuwa kuna nini. Hiyo ndio insafu. Insafu ni kwamba sio kulaumu bila kuangalia, yani kujiweka sawa na wewe. Kama ni wewe labda ungekuwa katika hali yake, ungekuwa hivyo hivyo pia. Sasa unajaribu kuweka ya kwamba hakufanya hivyo labda kwa makusudi. Na pia vile vile unasema ya kwamba kwa mfano kama vile watu saa zingine wanapokaa wanazungumza wanalaumu fulani, ingekuwa hivi ni, unasema wewe lau kama wewe ndio ungepewa jukumu hili ungewezana na mambo kama haya? Au ni kulaumu? Kama vile wengine huwa ni viongozi, kazi ni kulaumiwa tu. Wengine, oh, huyu amechukua mali, na wewe utakapowekwa pale labda na wewe pia utakuwa hivyo hivyo, ama utakuwa mbaya zaidi. Sasa insaf ni kwamba unapohukumu unaangalia nafsi yako pia kwanza ndio uhukumu, lakini si kujiweka kwamba wewe uko kando na wewe ni kana kwamba wewe ni malaika na wengine wote ndio wenye makosa hawafai. Sasa hiyo insaf ndicho kitendo muhimu sana. Insafu kannas ila nafsika. Wa jambo la pili, muwasatuka al-akh fillah azza wa jalla. Pili ni kufanya muwasat ndugu yako, kumfariji ndugu yako fillah, ndugu yako katika Mwenyezi Mungu ambaye yuko katika imani. Huyo umfanyie nini? Muwasat, umfariji anapokuwa na shida, anapokuwa na ufukara, anapokuwa amepatwa na matatizo yoyote yale, unajaribu kuwa sawa nao. Na ndio tunaona hata maimamu, mitume walikuwa saa zingine wanajiweka katika hali duni kabisa ili kuweza kufanya muwasat. Tunaambiwa Imam Ali pamoja na kuwa hali yake alikuwa ni khalifa, alikuwa ni imamu, yeye alikuwa anavaa nguo za kushonwa viraka, alikuwa anakula mkate wa shairi uliokauka mgumu kama nini, kiasi kwamba mtu kama ni wewe utapatiwa utashindwa kuula mkate ule. Akiulizwa ni kwa sababu ya kwamba anasema ya kwamba nataka kuishi kama mtu ambaye yuko chini kabisa, yuko hali mbaya zaidi katika nchi yangu. Muwasat huko ni kufariji kimatendo. Hii ndiyo hali ambayo ipo.
Kuna wengine pia anapokumbuka watu vile wanavyopata shida mahala fulani, labda unakuta usiku anashindwa kula, anajizuia kula ili kuwa sawa na wale, hata kama hakuna mtu anamuona, lakini anafanya muasatu kwa Waislamu wenzake, kwa wenye shida. Sasa hili ni mojawapo ya hali ambazo ni mzuri, sifa nzuri. Jambo la pili, wa dhikruka Allah tabaraka wa taala ala kulli hal, na miongoni mwa sifa nzuri ni kwamba umkumbuke Mwenyezi Mungu katika kila hali. Kumkumbuka sio kwa maneno, dhikri haimaanishi dhikri kusema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Waweza kuwa unafanya hivi na huko bado unafanya maovu na madhambi. La, dhikri ni kumkumbuka, hata kama utamki, unamkumbuka Mwenyezi Mungu ya kwamba ili jambo ni baya, unajiepusha, jambo hili ni wajibu, unalitekeleza. Hiyo ndio dhikruka Allah ala kulli hal. Na hii hadithi nyingine inafafanua pia zaidi, inasema kutoka kwa Abu Abdillah alayhi salam kuhusiana na jambo hili. Anasema, anamwambia mtu anaitwa Hadha, ukhbiruka bi ashaddi maftarada Allahu ala khalqi, nikujulishe au ninakujulisha mambo mazito kabisa ambayo Mwenyezi Mungu amewafaradhishia waja wake. Kufaradhisha tena mazito zaidi, yani mazito kuliko mambo yote. Ni yapi hayo? Ni haya haya ambayo tumesema, insafu kannas min anfusihim, kuwafanyia watu insaf sawa na nafsi yako, wa muasati likhwan fillahi azza wa jalla, na kuwafanyia ndugu zako katika nini, katika dini nini, kuwafanyia muasat, kuwafariji. Wa dhikruka Allah ala kulli hal, na kukumbuka Mwenyezi Mungu katika kila hali. Maana yake dhikruka Allah ala kulli hal ni nini maana yake? Fa in aradat lahu ta'atullahi amila biha, basi akikumbana na utiifu ambayo anatakana kutekeleza, basi anatekeleza. Hiyo ndio kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika kila hali. Wa in aradat lahu ma'asiyatun tarakaha, na akikumbana na maasi ya Mwenyezi Mungu anayaacha na kujiepusha nayo. Hiyo ndio dhikruka Allah ala kulli hali. Kwa hivyo tunaona ya kwamba insaf ni kitu muhimu sana, ni katika sifa ambazo ni wajibu, ni lazima. Sasa hata tunakuta katika hadithi nyingine ambayo pia sikuja nayo, ni kwamba kuna mtu alimjia imam, madhumuni ya hadithi hii, alimjia imam akamuuliza, imam akamuuliza, vipi umewaacha ndugu zako huko? Akasema wako sawa. Akasema akitaja kwamba wale ni mashia, wao ni mashia na wanamfuata imam. Akamuuliza, basi kama hao ni mashia, basi vipi hali yao hao walivyo? Vipi hali ya matajiri na maskini? Kaifa muasati al-aghniya lilfuqara, yani vipi matajiri wanawafariji nani? Mafukara. Yule akasema hawafanyi hizo sifa unazotaja hazipatikani kwetu. Basi atasema, akasema imamu akasema, au basi watakuwaje ni mashia? Ikiwa ni Shia wana hali ile ya kufarijiana, wana muasat baina yao, si kwamba anamuona mwenzake kwenye shida anampuuza, anamkimbia, hana shughuli naye, amepatwa na msiba, ana ufukara, ana matatizo, ana ugonjwa, amepatwa na hali mbaya yoyote ile, tunamfanyia muasat, tunamfariji. Hii ni katika sifa ambazo mashia wanatakikana kusifika nazo, la sivyo watakuwa wanahesabika sio mashia, watakuwa tu wanajiita tu ni wapenzi wa Ahlul Bait pia. Sasa tuna mfano mzuri pia ambao tuko nao wa muasat. Abu Dhar ni mfano bora ambao tuweza kukatoa kabla tujafikia Abul Fadhl al-Abbas. Abu Dhar katika vita vya Tabuk alifanya nini? Alichelewa kwa muda wa siku tatu. Mtume alitangulia na wakaenda vita, lakini walipofika kule ikawa siku tatu zimefika, Abu Dhar hajafika. Sasa yeye shida yake ni kwamba ni punda wake ambaye aliyekuwa naye alikuwa taabani, alikuwa ni mwembamba. Sasa kila mahali wakifika mahali punda ameshindwa kutembea, basi inabidi atulie. Mpaka mwishowe akaamua kumwacha Akachukua mizigo yake, nguo zake, huyo akatembea miguu. Sasa kutembea kwake kwa muda wa siku 3 ndio akafika. Sasa alipofika pale, waumini masahaba pamoja na mtume wakaona mtu anakuja, wakawa wanasema yule mtu ni nani? Basi mtume akasema kun Abadhar, yani kuwa wewe ni Abadhar. Basi kuangalia angalia akasema ah, kweli ni Abadhar ndio amefika, ndio huyu. Basi mtume akawaambia mkimbilieni, akasema adrikuhu bilma fa innahu atshan, mkimbilieni mpelekeni maji kwa sababu yeye ana kiu. Basi wakaenda na kiu, na maji, lakini Abu Dhar akawa amefika tayari kufikia, wanamuona yuko na chombo cha maji. Sasa mtume akawaambia ya Aba Dhar, maaka maun wa atashta, akamwambia wewe uko na maji na uko na kiu, inakuwaje umebeba maji na uko na kiu? Abu Dhar akasema ya kwamba maneno mazuri ambayo alisema, naam, akasema ndiyo nina kiu na sijakunywa. Naam ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni bi abi anta wa ummi, nina fidia mimi niwe na wazazi wangu na mama yangu na baba yangu, tuwe fidia kwako. Intahaitu ala sakhratin alaiha ma'u samaa fadhuktuhu, anasema ya kwamba nilipokuwa nikija nilifika mahali kuna mwamba, kuna jiwe na juu yake kulikuwa kuna maji ya mvua yamemwagika, yamekusanyika. Basi maji yale fadhuktuhu, nikayanywa kidogo, nikaonja. Fa idha huwa adhbun baridun, nikasikia maji yale ni matamu na baridi. Ha? Fa idha huwa adhbun baridun faqultu, nikajiambia mwenyewe, la ashrabu hatta yashrabahu habibi, mimi sitakunywa maji haya mpaka atakapokunywa kipenzi changu Rasulillah sallallahu alayhi wa ali. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Basi akakaa na kiu chake hicho mpaka ampate kipenzi chake Mtume sallallahu alayhi wa ali, ili ampe maji yeye ndio akunywe kwanza, atoe kiu, ndio yeye pia baadaye anywe kiu. Sasa huku ni kufariji kwa matendo, kumtuliza Mtume, consoling kwa lugha ya Kiingereza, kumtuliza Mtume kwa matendo, kwa nafsi yake. Mtume jambo hili alifurahia, akasema rahimakallah, na akamwombea dua. Dua hii pamoja na hayo kuna bishara na maelezo ambayo alikuwa akimuelezea, akamwambia rahimakallah, Mwenyezi Mungu akurehemu, ya Aba Dhar, ewe Aba Dhar, antal matrud an harami ba'di bimahabbatika li ahli baiti. Hii dua ya ajabu, lakini pamoja au ni habari ya ajabu. Anasema ya kwamba wewe ndiye utakayefukuzwa kutoka kwenye haramu yangu, maeneo yangu haya matukufu Madina, utafukuzwa upelekwe mbali, sehemu ambayo tuseme ilikuwa inaitwa Rabadha, mbali kabisa. Akafukuzwa. Uthman ibn Affan katika khalifa wa watatu, katika zama zake alimfukuza na akaamrisha kwamba afukuzwe na atoke, afanyiwe exile, yani awende mbali na asisindikizwe hata na mtu yoyote, watu wote wasishiriki katika kumsindikiza, aondoke peke yake aende na nini. Hata hivyo pia katika kufukuzwa kule, Imam Ali alimfanyia pia muwasat kwa sababu ya kuwa anampenda na alikuwa akizungumza, ulimi wake ulikuwa wa haki. Hata alisifiwa katika hadithi za Mtume ya kwamba yeye hazungumzi ila haki, na aliwasumbua viongozi waliokuwekwa wakati huo kwa sababu walikuwa wakizungumza haki na kutetea haki ya Ahlul Bait, kiasi kwamba ikabidi afukuzwe, na kufukuzwa kwa ajili ya kuwapenda Ahlul Bait na kuwatetea Ahlul Bait. Basi Imam Ali, Imam Hassan, Imam Hussein, Aqil, Abdullah ibn Jaafar na wengineo ambao walikuwa katika wafuasi mashia wachache walikosa kufuata hii amri na wakaenda wakamsindikiza mpaka kisha ikawa ni mpaka waondoke. Imamu akaambia mwacheni sasa aondoke, mwacheni aende peke yake sasa. Basi akaondoka akaenda sehemu hizo za mbali, akiwa ametengwa na akaishi huko mpaka kufariki kwake. Sasa Mtume ndio anambashiria yale atakayompata. Anasema antal matrudu an harami ba'di, wewe ndiye utakayetolewa na kufukuzwa kutoka kwenye haramu yangu baada yangu. Limahabbatika li ahli baiti, kwa ajili ya kuwapenda ahlu baiti yangu. Taishu wahidan, utaishi pweke peke yako. Watamutu wahidan, na utakufa peke yako. Watubathu wahdaka, na utafufuliwa peke yako. Wa tadkhulul janna wahdaka, na pia utaingia peponi peke yako. Sasa hizo ni bishara au si bishara? Ni bishara inshallah. Lakini kuna yale ambayo kutokana na hayo amepitia, dalili ya kuonyesha pia ni daraja za juu ambazo amepata. Wengine watafaidika kutokana na hicho nini cheo chake. Inasema wayas'adu bika qaumun, na kisha kaumu itabahatika, itapata saada kwa kupitia kwako. Qaumun min ahli al-Iraq, watu kutoka Iraq. Yatawallauna ghuslaka, wao ndio watachukua jukumu, watakuwa ni kama msafara unakuja. Binti yake aliambiwa huyu atakapofariki, yeye mwenyewe ndio alikuwa ameambiwa kwamba atakapofariki kuna watu watakuja watafanya nini katika maswahaba, watamzika. Sasa binti yake baada ya kuwa amefariki alimchukua akamweka kwenye barabara, mapitio ya watu, akawa amesubiri, ndio kukatokea msafara, wakasikia ni Abu Dhar, wakamchukua wakamwosha na kumzika. Sasa Mtume anasema kaumu hii au watu hawa watafaidika wao, yatawallauna ghuslaka watajhizaka, watakushughulikia katika kukuosha na kukuandaa, yani kukuvisha sanda na nini, wassalatu alayka, na kukusalia, wadafnuka, na kukuzika, wa ulaika rufaqai, wao ni marafiki wangu, watakuwa wenzangu fil janna, huko peponi, fi jannatil khuldi allati wu'ida almuttaqun, katika pepo ya milele ambayo wacha Mungu wameahidiwa. Wao watapata kwa ajili ya nini? Kwa sababu ya kumshughulikia mja wa Mwenyezi Mungu huyu ambaye alikuwa akifanya muasat, alimfanyia muasat katika mtume kwa ajili ya, unaona, kajizuia maji akamletea mtume muasat. Hayo ni katika malipo ambayo alipewa kwa sababu ya nini? Na msimamo wake ambao aliyokuwa nao katika kuwapenda Ahlul Bait, kujitolea na kuwafariji pia vile vile, yuko pamoja nao. Sasa hizi ndio sifa za nini au daraja za watu ambao wanafanya nini? Wanafariji wenzao, na hasa wanaofariji watu watukufu wenye kufanya muasat. Sasa turudi kwa Abul Fadhl Abbas. Sifa hii ambayo amepata almuwasi li akhihi, aliyefanyia kumfariji ndugu yake, binafsihi, kwa nafsi yake, kwa kujitolea. Ye hakuanza akiwa huko Karbala, alianza kabla, tangu akiwa mdogo. Mara ngapi kuna visa vingi vimetajwa ya kwamba kwa mfano yeye Imam Hussein anapatwa na kiu akiwa kwenye msikiti na baba yake pia yuko kwenye mimbar. Sasa ikawa huyu anakuja mbio, anaenda kumletea ndugu yake ili kumpatia maji, na maji yale akamwagika akamfikia. Ndio hata imamu akapatwa na kilio na kusikitika na kusema hii ndio hali itakayompata katika kujitolea, katika atafariki katika kujitolea kumhifadhi ndugu yake. Sasa Imam yani Abul Fadhl Abbas kabla ya siku ya Karbala, kwani kule alijizuia kunywa maji kwa ajili ya ndugu yake, na kwa kukumbuka kiu cha ndugu yake akajinywe maji yalikuwa mkononi mwake, lakini akayamwaga na akakosa kunywa kwa ajili ya kufanya nini? Muasat kwa ndugu yake. Sasa hii si ati kwamba ilikuwa tu ni yeye mwenyewe tu alifanya, pia kando ya hapo ni amri aliamrishwa na baba yake na ni ahadi alichukua kutoka kwa baba yake na akawa atatekeleza na hakusahau. Ni wangapi ambao tunachukua ahadi na tunakosa kutekeleza za wazazi? Lakini huyu alitekeleza ahadi yake na akawa amefikia sifa hii. Tunaona kwamba Imam Ali alayhi salam katika usiku wa 21 katika salli ala Muhammad wa ali, ambapo imamu alikuwa akiaga baada ya kuwa amepigwa upanga na Ibn Muljim, na ikawa sumu imeingia kwa mwili wake kabisa, ikawa sasa atakata roho. Katika kikao kile aliwakusanya watoto wake na akawa anawapatia wasia kila mmoja. Sasa ilifikia dauru ya Ali, yani ya Abul Fadhl Abbas, yeye akamchukua na kumweka kifuani mwake na kuzungumza naye. Alimuita njoo, alafu kisha akamkumbatia akamweka kifuani na akawa anasema ya kwamba ya waladi Abbas, e mwanangu Abbas, sataqiru aini bika yauma alqiyama, jicho langu litapata utulivu katika siku ya Kiyama kutokana na wewe. Waladi, ewe mwanangu, idha kana yauma Ashura, basi itakapokuwa siku ya Ashura, wadakhalta almaa wa malakta almashraa, na ukawa umeingia ukawapiga wale mpaka ukaweza ukaingia ukafika kwenye maji na ukawa umetawala mto ule. Fa iyaka an tashraba alma, basi jiepushe kabisa, jiepushe kabisa usije ukanywa maji minhu, kutokana na maji yale, katra, hata tone moja usijaribu kutia mdomoni. Wa akhuka al-Husayn atshan, na hali ya kuwa ndugu yako Hussein ana kiu, usijaribu kunywa maji. Basi yeye akawa amekubali na akampatia utulivu baba yake ya kwamba yeye atatekeleza na atamridhisha. Yeye alikuwa muasi kwa ndugu yake, mfariji wa ndugu yake. Kando yake pia alikuwa ni mwenye kumfariji dada yake ambaye ni Zainab. Hapo baada ya kuwa pia Imam Hussein amepatiwa jukumu la kumfanyia muasati ndugu yake na kumhifadhi ndugu yake na kumfanyia utiifu imamu wake ambaye ni Imam Hussein. Basi alifanya nini? Imamu akawa anazungumza na wengine. Sasa kumwangalia Bibi Zainab akawa pia anahuzunika, akamjia akamwambia baba yake pia na yeye pia awe, kwa sababu alikuwa amewaelezea yale atakayotokea Karbala, ya kwamba kutakuwa hali hii na hii, na kwamba Zainab atakuwa ni mwenye kumhifadhi ndugu yake, watakuwa pamoja na nini na ndugu yake, hata kama ndugu yeye pia Zainab alikuwa ameolewa. Watu wengine labda huwa wanasema hawajui ya kwamba Bibi Zainab alikuwa na mume, na mumewe alikuwa akiitwa Abdullah ibn Jaafar. Jaafar alikuwa ni ndugu yake Imam Ali na Aqil. Sasa alikuwa ni mumewe, lakini yeye alikuwa Makka wakati Imam Ali alipokuwa, Imam Hussein alipokuwa akiondoka, na yule alijaribu pia kumtuliza Imam Hussein ya kwamba hakuna haja ya kwenda nini, lakini Imam Hussein akamthibitishia kwamba ni wajibu, lazima aondoke. Basi akamwambia, basi kama ni hivyo basi nenda na watoto wangu. Basi akawapatia watoto wake Muhammad na Aun ambao walikuwa ni watoto wa Bibi Zainab na Abdullah, wakaenda pamoja na Zainab. Bibi Zainab alikuwa na wadhifa, ni lazima atatoka na mumewe. Kama angekuwa hali nzuri, alikuwa ni mgonjwa. Kama alikuwa hali nzuri ya kiafya, pia angeshiriki kwenye vita, lakini hakuweza. Kama vile nani huyu ndugu yake Imam Hussein ambaye alikuwa akiitwa Muhammad ibn Hanafiya, ambaye ni ndugu yake Imam Hussein kwa mama mwingine ambaye alikuwa akiitwa Hanafia. Sasa huyu nani Abul Fadl Abbas au Bibi Zainab akawa naye pia, kwa sababu anajua kwamba atashiriki kwenye vita, anahitaji mtu wa kumhifadhi. Ndio akasema, akamwambia baba yake, uridu abatahu wa anta ba'du fil hayat, ninataka ewe baba, maadamu wewe uko uhai, an takhtara li min ikhwati, yani unichagulie katika ndugu zangu, maniwasini, ambaye atanifariji, atakayenituliza, atakaye kuwa pamoja nami na kunipa nguvu, fi rakhai wa shiddati, katika raha yangu na shida yangu, katika ndugu zangu wawe pamoja nami wanipe moyo nguvu. Wa yakfuluni fi safari wa hadhari, Na ambaye atakuwa akinichunga na kunihifadhi katika safari na katika hali ya kutokuwa katika safari, ninapokuwa nimetulia. Imam Ali alayhi salam akamwambia, inna haulai ikhwatuka, hawa wote ni ndugu zako, wa rijalu ahli baitika, hao wote ndugu zako na hawa ni wanaume katika ndugu familia yako. Fakhtari minhum man turidin, basi chagua mmoja ambaye unaimtaka katika hawa. Fa innahum akifa, wote wanatosheleza, wote wanafaa. Lima tarumina, kwa yale ambayo unayotaka na unayaomba. Basi Bibi Zainab akawa anaangalia huku na kule, lakini mara moja akamwelekea huyu Abbas, Abul Fadhl Abbas, na ndiyo akawa amemchagua na akasema ya kwamba mimi ninataka huyu ndio awe ndio mlinzi wangu, na sio kwamba ndio wakati huo ameanza kuwa kumlinzi wake na mwangalizi wake, toka mwanzo alikuwa hivyo. Basi Imam akachukua, akawaita wote, akachukua mkono wa Bibi Zainab na kuweka kwenye mkono wa Abul Fadhl Abbas, akamwambia wewe sasa huyu wewe ndio utakuwa ukimwangalia. Na ndio sababu Abul Fadhl Abbas alikuwa ni mwangalizi, na Bibi Zainab wakati alipokuwa kiwa na shida alikuwa akimlilia Abbas wakati wote, kwa sababu anajua huyu ndiye mtu wake, ndiyo mwangalizi wake. Na pia yeye katika mazungumzo, kuna sehemu hapo nimeacha, alisema ya kwamba siwezi katika kuchagua, alipoambiwa chague, akasema siwezi kumchagua Imam Hassan wala Imam Hussein kwa sababu hawa ni maimamu wangu, na hawa maimamu wangu mimi ndio nafaa kuwahudumia na kuwatii, hawawezi kuwa wao ndio wanihudumie. Nataka mtu ambaye mimi anaweza kunihudumia. Na ndio hapo ikawa nini? Basi akamchagua Abul Fadhl Abbas. Abul Fadhl Abbas akawa ndiye nini? Imamu naye akamwambia, waladi Abbas alaika bi ukhtika hadha, alipomwekea mkono juu yake asema ni juu yako, shikamana na huyu dada yako, hadha huyu hadhihi, fa innaha baqiyatu ummiha az-Zahra, kwa sababu yeye ndio aliyebaki katika watoto au waliobaki katika kizazi cha Bibi Zahra, yeye ndio kumbukumbu ya mama yake Zahra. Kwa hivyo muhifadhi. Na Zahra tunajua sote ni bibi wa wanawake wote, bibi wa waumini, na hata ni bibi wake nani, kando na kuwa ni mama wa alisiyekuwa mwenye kumzaa, lakini yeye ni sayyida nani, ni mama wa waumini, na Abul Fadhl Abbas ni katika waumini. Akamwambia fala tuqassiri, basi usifanye kuvunja jambo hili, khidmatika fi khidmatika, usipuuze khidma yako, wa riayatiha, na kuhifadhi, watatawana fi hifdhiha, usipuuze kumhifadhi, wa himayatiha, na kumfanyia himaya. Yeye naye akasema, akamwambia ya abatahu la un'imannaka ainan, ewe baba, hakika mimi nitakufurahisha jicho lango lako, la akunanna, nitakuwa bila shaka, inda husni dhannika, nitafanya vile na nitakuwa vile dhana yako inavyotaka. Fa inni saabdhulu qusara juhudi, mimi nitafanya bidii zangu zote na jitihada katika kumhifadhi huyu dada yangu na kumwangalia ipasavyo. Kwa hivyo yeye alikuwa ni nini? Ni mwenye kumhifadhi pia dada yake, alikuwa ni muasi pia wa dada yake, alikuwa ni mwenye kumfariji dada yake. Sasa turudi Karbala, tuone mambo vile alivyofanya katika kujitolea na muasat aliyofanya yeye Abul Fadhl al-Abbas. Yeye baada ya kuwa mmoja baada ya mwingine ametoka kupigana, kila mmoja alikuwa akiomba ruhusa akitoka na kwenda kupigana vita, na masahaba ndio walitangulia, walisema hatuwezi kukubali Ahlul Bait wawe watauawa kabla yetu, sisi ndio wenye kuwafanya nini, kuwahifadhi na kufanyia himaya. Basi ikawa kila mmoja katika sahaba anatoka anauawa, mpaka kufikia mahala ambapo watu wa kizazi cha Ahlul Bait, kizazi cha Mtume, sasa ndio wamebaki wamuhifadhi nani? Ami yao, ndugu yao na mzee wao. Basi ikawa wakaanza kutoka. Wa kwanza inasemekana alikuwa Ali Akbar, na wengine pia wakaendelea Mpaka ikawa baada ya muda wote wameaga, wameuawa. Huyu Abul Fadhl al-Abbas kabla ya kutoka yeye naye pia alikuwa na ndugu zake watatu ambao yeye mwanzo alipoona wengine wameaga dunia amejitolea, akawaambia kwamba sasa nyinyi ni wakati wenu na nyinyi mimi nataka nione mtoke mpigane na kumhifadhi ndugu yetu na imamu wetu Imam Hussein alayhi salam, na tuweze kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi wakawatoka mmoja mmoja, kisha wakauawa wote. Sasa Imam Hussein hakuna aliyebaki naye isipokuwa Abul Fadhl al-Abbas. Abul Fadhl al-Abbas akawa anamuomba Imam Hussein ruhusa atoke. Abul Fadhl al-Abbas alipomuomba ruhusa Imam Hussein, Imam Hussein akasema ya kwamba siwezi kukupatia ruhusa kwa sababu ukiondoka tafarraka jeshi, yani jeshi langu lote litakuwa limetawanyika. Yani yeye huyu Abul Fadhl Abbas ambaye alikuwa ni mbeba bendera, yeye anatoshana na majeshi wote wa Imam, na ndiyo sababu anasema jeshi langu litatawanyika ikiwa utatoka. Basi Imam akamzuia. Basi yeye Abul Fadhl Abbas akarudi, atafanya vipi? Imamu hali imekuwa ni nzito. Kila walipokuwa akiuawa, yeye ndio alikuwa akienda akiwachukua na kuwabeba kutoka kwenye uwanja wengine wamekatakatwa vipande vipande, iraban iraban, anawabeba na kuwapeleka kwenye hema, kila mmoja ambaye alikuwa kinini. Sasa asubuhi imamu alikuwa wima, lakini kufikia wakati huu mgongo wake ulikuwa umepinda, nywele zake zimekuwa nyeupe zaidi, amezeeka zaidi, amekuwa taabani zaidi, yuko taabani. Abul Fadhl Abbas anamuona, anashindwa atafanya vipi. Basi katika kule kuwahudumia Ahlul Bait na watoto, kilio cha watoto na kio kikawa kimezidi, kikawa kinamwingia kwenye moyo na kwenye masikio, kinamuudhi. Watoto wanalia kiu, kiu, hatuna maji. Wengine wanamwambia Abul Fadhl Abbas, ulikuwa umesema utatuletea maji, maji yako wapi? Tuletee maji. Basi Abul Fadhl Abbas hali ikawa imemzidi. Bibi Zainab pia anamwambia tuletee maji. Basi ndio akamrudia Imam Hussein alayhi salam na kumwambia, ewe ndugu yangu, nashindwa tena kuvumilia, nipatie basi ruhusa, badala ya kwenda kupigana basi nipe ruhusa niende nikawaletee hawa maji watoto. Wakati huo ndio imamu akakubali, akasema sawa, basi nenda ukawaletee maji. Abul Fadhl Abbas akatoka na farasi wake na upanga, akatoka na kuingia katikati ya majeshi. Walikuwa wengi kiasi kwamba kuna upande wa Maimana na upande wa Maisara. Yeye aliingia na kukata katikati ya nini majeshi hawa. Alikuwa akiwakimbiza, utafikiria ni simba anayewakimbiza swala. Wanakimbia, wanatawanyika, mpaka akaweza kufika kwenye maji. Alipofika kwenye maji akayachukua, kabla ya kujachota maji alipoyagusa akasikia maji ni baridi, akataka kuyanywa. Alipochukua akayaweka kwenye viganja vyake, lakini akakumbuka kiu cha Imam Hussein. Kile kiu alipokumbuka maji yale akayamwaga chini na kusoma shairi na kusema, ya nafsu min ba'di al-Husaini huni, ewe nafsi dhalilika baada ya Imam Hussein, wa ba'dahu la kunti antakuni, na baada yake basi usiwepo kamwe, adimika. Hadha Husainun waridul manuni, huyu ni Hussein anaingia, anapatwa na yuko karibu kufa. Wa atashrabina ma baridal maini, na hali ya kuwa wewe unakunywa maji huku Imam Hussein anakufa kiu, utakunywaje maji? Basi akaitulisa nafsi yake na maji yale akayamwaga, akachota maji akaiweka kwenye kiriba na kupanda farasi ili aweze kufikisha kwa Familia tukufu ya Mtume na watoto ambao wanalia kiu. Basi alipotoka huko, fikra yake tu ni kufikisha maji huko kwenye hema. Alipotoka alitoka kama simba. Basi ikawa huku anapigana na huku amebeba kiriba cha maji, lakini bahati mbaya wao nao walitafuta njama za kumweza kummaliza, wahakikisha ya kwamba maji hayatafika. Ikawa huku wanamtupa kwa mishale, mishale ikawa inaingia mpaka dera yake, nguo yake ile ya vita ikawa imebadilika, ikawa ni kama nungunungu, mishale imejaa kwenye mwili wake, na farasi pia huku amepata pia majeraha. Akiwa katika hali hii, mtu mmoja akawa amejificha nyuma ya mtende na kumvamia, na huku akainua upanga wake na kukata mkono wake wa kulia wa Abbasa, akaukata mkono wake, ikawa hana mkono wa kulia. Ni Abul Fadhl Abbas katika kukimbia na farasi wake akawa anatumia mkono wake wa kushoto, na huku kiriba bado angali yuko nacho, lakini tena mwingine akawa amejificha na kutokezea tena, akawa ameukata mkono wake wa kushoto. Wa Abbasa wa madhluma wa shahida, akawa ameukata mkono wake wa kushoto, damu zikawa zinamtoka katika kupigana, akawa amekuwa dhaifu zaidi. Kiriba akawa amekishika kwa mdomo wake, kwa meno yake, na huku bendera bado haijaanguka ameiwekelea kwenye bega lake, na huku anakimbia, huku akili yake ni kufikisha maji kwa hema zile za familia ya Mtume. Lakini mishale ikawa inatupwa kama mvua. Mshale mmoja ukaingia kwenye kiriba, maji yakawa yamemwagika, ikawa tena hamna maji. Akawa amechanganyikiwa, afanye vipi? Hawezi kurudi, atafanya vipi? Wakati huo mshale mwingine ukaja ukamwingia kwenye kifua chake. Wa Abbasa wa madhluma. Mara mshale mwingine tena ukaja ukaingia kwenye jicho lake, damu zikawa zinamtoka, akawa tena haoni mbele, akawa anazunguka hivi, haoni kule anakoenda. Ghafla mwingine akaja na nguzo ya chuma na kumgonga kwenye kichwa. Wa Abbasa, akaanguka chini, kadondoka na kuanguka chini, akawa hajiwezi. Akamuita ya Hussein, akamwambia adrikni ya Aba Abdillah ya akhi. Mara ya kwanza akawa anamuita ndugu yake kwa jina lake, kwa jina la ndugu. Miaka yote amekuwa akimuita Sayyidi wa Maulai, lakini leo angalau aonyeshe mahaba yake ya undugu kwa mara ya mwisho, angalau amfurahishe ndugu yake. Akamuita ya akhi. Imamu aliposikia jina lake na sauti hii, akaja mbio, akawa anakimbia akimkimbilia ndugu yake. Akiwa njiani, wale wakawa wanakimbia wakikimbia wakiogopa na kutawanyika, nawaambia mnaenda wapi? Na tayari mshamuua ndugu yangu, tayari mmemuua ndugu yangu. Imamu akaja mpaka kufika pale Abul Fadhl al-Abbas akiwa yuko chini, akafikiria kwamba ni maadui wamekuja kummaliza. Akawa anawaambia tafadhali nipatie ruhusa angalau nimuone ndugu yangu mara ya mwisho, usiniue kwanza, muache nimuone, alafu baadaye ndio mnimalize. Ndio imamu akamwambia ni mimi. Imamu akajiangusha juu yake na kumkumbatia huku akilia, akasema al'an inkasara dhahri al'an shamita bia adui, leo hii mgongo wangu umevunjika, leo hii maadui wangu wanafurahia kwa msiba wangu. Akawa analia na akawa wanazungumza, akawa Anamwambia ngoja nikupeleke kwenye hema. Yeye akasema hapana, mimi si usinitoe hapa kamwe, niache, kwa sababu niliwaahidi wale nitarudi na maji, lakini sina maji niliyokuja nao. Watoto watakaponiona watakuwa wanatarajia nini kutoka kwangu? Basi akasema abakishwe pale. Ikafika ndio wakati wa kuaga dunia. Yeye wote waliokuwa wakiaga dunia walikuwa wakimuona mtume au imamu akiwaletea maji na kuwanywesha na kuwakata kiu chao. Lakini Abul Fadhl Abbas hata katika hali ya kuaga dunia alipoletewa maji na mtume ili anywe katika kuaga dunia, alisema kwamba siwezi kunywa maji mpaka ndugu yangu atakapokuwa amekunywa maji. Basi akaaga huku bado ana kiu, na huko mpaka anamsubiri Imam Hussein mpaka atakaporudi. Imam Hussein baada ya kuwa Abul Fadhl Abbas ameaga dunia, basi hapo ndio mgongo wake ukapinda zaidi, akawa dhaifu zaidi, hajiwezi. Alafu fikiria atarudi kuwaambia nini akina Zainab. Zainab ambaye alikuwa na uhusiano mkubwa na Abul Fadhl al-Abbas, hivi anarudi na huku hana mtu, na huku yuko taabani, huku amelia mpaka anajipanguza kwa mikono ya nguo zake. Hii ndio hali ambayo ilikuwa Bibi Zainab alipoona ndugu yake, alielewa na kujua kwamba Abul Fadhl Abbas ameshaaga dunia na ameshaondoka. Ikawa ni kilio, ikawa ni kilio. Imamu amebaki peke yake, jeshi lake limetawanyika. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqin.